Unapofungwa lazima kuna tatizo. Sasa tumerudi kipindi cha pili, sisi tayari tuna kitu mkononi. Kwa hiyo lazima uje na game plan kidogo ambayo unaweza wale ukawapoza, uwashtukize ili uweze kupata goli lingine. Lakini tumeenda na plan ile ikakataa, wakaja wakasawazisha. Ikabidi tubadilike tena, turudi kwenye mfumo ambao tunaweza tena tukatafuta goli lingine. Kwenye mpira kuna plani za aina nyingi, kuna umakiji wa aina nyingi. Ila wewe kwa sababu bado mgeni ndio maana umeikalili hiyo man to man. Ila unaangalia na uwanja upo vipi. Kwenye uwanja kama huu huwezi kukaba man to man. Ina maana watu wenye speed, ina maana sehemu za kupitisha penetration kwenye mipenyezo itakuwa mingi kwa sababu mtu amekaba na nani? Na mtu. Unaona? Lakini kwa hiyo mpira lazima kidogo mtu umwachie space. Kuna sehemu una delay, una delay, kuna sehemu ndio unafanyaje? Ya kuna nini? Lakini sio kila sehemu lazima ukabe man to man.
Lakini second half umeonekana kufanya man to man marking ambayo imekusababisha umeondoka na sare ya goli 3-3. Sasa tofauti iko wapi katika uwanja huu mkubwa?
Nafikiri sisi tulivyocheza kipindi cha kwanza ndio kama sikosei, sisi magoli yote matatu tumeanza pasi toka golini mpaka nini? Mpaka goli limeingia. Umeona eh? Magoli yote matatu kama sikosei. Unaona eh? Kwa hiyo kipindi cha pili ndio maana ikaja ni kwamba tumekuja na plan B kwa sababu tayari tuna kitu. Lakini all ni all, tuachane na hayo. Tuangalie mpira ulikuwaje, tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu. Kwa sababu kupata pointi kwenye timu kama Yanga ambayo timu inaongoza na kufungana goli 3-3 sio kitu cha kawaida. Unaona, kwa hiyo kwa hilo lazima kwanza niwapongeze wachezaji wangu na nijivunie.
Swali la mwisho mwalimu. Swali la mwisho. Yes.
Kocha, tunasema tunaenda kumwambia mechi ishaisha, tunaelekea katika mchezo mwingine. Umetoka mechi mbili sare katika mzunguko wa pili, tunaelekea mechi inayofuata. Plani zako zikoje?
Sasa mpira sio kwa sababu leo tumecheza hivi, mpira sio kama vile nafikiri nyumbani ukirudi switch yako ya umeme unajua iko sehemu gani. Kwa hiyo ukirudi hata giza au ukiingiza tu mkono ukiwasha hivi pap, umeme unafanyaje? Kwa hiyo utegemei hawa tukahamisha performance hii tukaja kucheza vile vile. Ni kuomba watu wapumzike salama. Umeona? Ndio mpira uko hivyo. Leo game inakuwa hivi, kesho inakuwa hivi game. Unaona? Kwa hiyo usitegemee Kagera leo aliperform hapa na Yanga, labda ukaja kuona mechi nyingine, labda anaweza akaperform zaidi au akawa ndio mpira unavyokuwa. Inategemea timu na timu. Sisi kwetu ni uwanja mzuri na timu ndogo, lakini utakuta tunasangine na sisi tunazidiwa, lakini ndio mpira unavyokuwa. Unaona? Sasa pale ndio sasa ndio walimu sasa unapokuwa wengi. Umeona? Kila mtu pale, unajua sisi kazi yetu ya ualimu, mtu anakushambulia baada umeshafanya nini? Umeshafanya kosa. Unaona? Umeshafanya kosa ndio mtu anakuja kukufanyaje? Yaani yule mwenye mwanya sasa ambaye alikuwa labda ana nani na wewe, ndio pale muda wake wa kukufanyaje? Wa kukubana. Labda nimekupanga wewe baada ya mtu fulani. Yule mtu fulani wewe umekosea, kaingia yule mtu fulani labda kapatia. Unaona? Yeye sasa tayari pale umeshampa nini? Na sasa mpira haupo hivyo. Mpira ni game, kwa mfano ni game ya wiki nzima labda. Tunavyo train tunaona huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, twende hivi. Sio kama tunakuja tu inakuwa hivyo. Sasa ukija na plani yako, imekubali, plani yako inategemea udhaifu wa nani? Wa mwenzio. Ikikubali plani yako sawa, lakini isipokubali plani ujuage mwenzio atakufanyaje? Atakuzidi wewe tena uanze tena plani nyingine. Sasa mpira ndo unavyokuwa hivyo, lakini mimi nategemea wachezaji wangu wameperform leo vizuri na nategemea wataendelea kuperform hivi katika mechi zingine.
Asante mwalimu.
Yeah.
Takie safari njema.
Yes.